Sikia mstari wa 5, hutaogopa hofu ya usiku. Anaanza kudili na hofu. Eneo lingine critical, mlango wa mapepo, mlango wa shetani kutesa watu, hofu. Hofu ya maisha, hofu ya kufa, haleluya, hofu ya kukosa, hofu ya kuibiwa, hofu ya kufilisika. Yaani hofu, kila mtu anapambana na hofu kwenye eneo lake, engo lake. Tajiri anaogopa kufilisika, haleluya. Vitu viwili, kufilisika na kufa, haleluya. Maskini wengi wanaogopa kutajirika, hawataki. Maskini wengi wanaogopa utajiri, ila hawajui kama wanaogopa utajiri, wanaogopa sana. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu ile roho ya umaskini ikishamshika, kwanza inampa roho mbaya. Kwa anaogopa kutajirika kwa sababu sasa watu watamuomba naye hatakuwa tayari kuwapa. Kwa sababu umaskini nacho unamfanya mtu anakuwa mchoyo. Unaona? Sasa wakiona nimenunua gari wale watakuwa wananiomba lift. Unaona sasa? Mmeelewa, nipigeni Yesu. Unaona mnaelewa vizuri. Kwa bila kujua anajikuta hawezi kutajirika kwa sababu anaogopa matokeo ya kuwa nini? Ya kuwa tajiri. Lakini pia nikitajirika nitavamiwa na majambazi wataniua. Lakini pia nikitajirika ukoo wote ndugu zetu ni maskini. Ndugu zangu watataka kuniomba mimi msaada, nisomeshe watoto wao, nifanye hivi. Mimi nakumbuka nilikuwa na mama yangu mmoja, mama yangu mdogo, ambapo nilikuwa naishi kwake, tunasoma chuo. Mzee wetu alikuwa na uwezo, ana pesa nini, anapenda ndugu zake. Kwa mara kwa mara anafanya sherehe pale nyumbani kwake, ndio Mbezi Beach kule. Sherehe kubwa. Anaita ndugu zake wote, anatuma magari, wanakwenda wanakuja pale, wanapika chakula. Mama alikuwa hapendi yule mama, anaona kama kero. Basi mzee alikuwa anamjua huyu ana roho ya umaskini japo yuko katikati ya utajiri. Kwa hiyo anamburuza sasa, kwa sababu yeye ndo baba. Kwa hiyo naogopa mtu ambaye ameshajua weakness yako alafu hutaki kubadilika, atakuwa anapita mitaa hiyo hiyo. Kwa hiyo alikuwa anapita mitaa ile ile. Wakati ananiambia nafikiria wiki hii tufanye sherehe kwa ajili ya kumshukuru Mungu, najua tumemaliza nyumba na nini, nitafanya nani, huko anamwangalia machoni kiaina. Sasa unajua bana, baba nani weka baba yule. Naona kwa nini hii nani tusingemaliza na niambia wiki hii watu tufanye sasa, yani anapita mtaani anambia hamna wiki hii. Sasa anza kufanya maandalizi. Lakini hata hivyo naona vitu ndani hamna, 100,000 hii hapa, 200,000 kafanya tu nani shopping. Unaona? Anaenda analeta vitu, ataleta nani, mara vingine ameficha kwenye friji, akija ambia hebu twende pikeni watu wale hivi vitu. Yaani siku moja watu wamechangamka pale ndani, wamefurahi, wamekunywa na kinywaji, watu wamechangamka. Tulikuwa tunamwangalia sisi, tuko sisi tunamjua, tulikuwa tunapishana naye, anafuta mdomo mrefu na sisi mzee akiwepo na tu, Ndio tunaingia kwenye friji sasa, kwa sababu baada akiwa hayupo friji haigusi. Unasikia nani kana nyama za watoto? Kuku hao mle mnakula tu bilinganya na nani, kuku watano, mzee akija ameleta kuku wangapi? Unasikia tu kuku wa watoto, watoto wenyewe wawili. Sasa siku ya sherehe ndio tunapita nao na sisi, maana unaona umepita na paja. Roho ya umaskini. Sasa siku moja alitamka kitu msijasahau mpaka leo. Anasema yani sometimes it's better to be poor. Akaweka kizungu. Yani alifikiri anaongea kitu cha maana. Kwa sababu kuna watu wanaamini ukigongea hata vitu vya ovyo vikitamkwa kizungu vinakuwa vya maana. Aliongea kitu cha ovyo sana, lakini kwa sababu alikitamka kizungu akafikiri akaongea cha maana. Sasa mimi namjua Mungu. Nilisema what have you said? Kimoyo moyo. Nasema sometimes it's better to be poor. Yaani wakati mwingine ni bora kuwa maskini. Kwa maana nyingine nini? Ukiwa maskini hautapata kero za kila siku, mara sherehe, mara ndugu amekuja, mara unaona. Kwa hiyo tunachokuambia kwamba maskini wengi wanaogopa kutajirika. Bwana atutoe kwenye roho za umaskini katika jina la Yesu. Biblia inasema aliyepewa vingi kwake vingi vitafanyaje? Vitatakwa. Na kama hauko tayari kutoa vingi, maana yake hauko tayari kupewa vingi. Bwana abadilishe miundombinu katika jina la Yesu.